Tuingie katika gumzo la kaunti. Kaunti ya Nairobi inatarajiwa kumfanyia mchujo wakili Miguna Miguna kama naibu wa gavana wake. Hii ni hata baada ya kubainika kuwa Miguna Miguna huenda hajaridhishwa na uteuzi huo. Mwanahabari wetu Elphas Lagat hii leo alizungumza na Mary Ariviza ambaye ni mwakilishi maalum wa kaunti ya Nairobi.
Barabara kabisa. Hii leo tunaweza kuungana na mwakilishi wa wadi, mojawapo wa wawakilishi wa wadi anayetoka kaunti ya Nairobi, Mheshimiwa Mary, aweze kutueleza ama kutusaidia katika kuchanganua utaratibu ambao wawakilishi wa wadi wa Nairobi wangependelea kuanza wakati ambapo hivi sasa gavana wa Nairobi Bwana Sonko, Mike Sonko hivi sasa akitafuta naibu gavana, na hivyo sasa kuna azimio ya wawakilishi wa wadi kuweza kufanya mchujo wa Bwana Miguna Miguna ili kuangalia kama anafaa kuwa naibu gavana wa Nairobi. Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kuungana na mwakilishi Mary ili kuweza atupe maelezo zaidi. Shukran sana Mheshimiwa Mary kwa kuweza kuungana na KTN hii leo. Tueleze ni nini haswa kiini cha mchujo huu ambao nyinyi kama wawakilishi wa Nairobi mmeweza kupanga.
Sisi kama wawakilishi wa Nairobi tuna mchujo wa kupanga ya kwamba lazima tuwe na deputy governor. Unajua gavana wetu kufanya kazi peke yake si vizuri, na kuna vile watu wawili wakipeana maoni, wakikaa chini na kusema hiki ndio kinafanyika, mwingine analeta hii wazo. Hata Biblia yenyewe inasema wawili wanafanya kazi vizuri kuliko mmoja. Kwa hivyo sisi kama wawakilishi wa Nairobi tunataka tuwe na deputy governor. Na hiyo kiti cha deputy governor kile kimefanyika katika constitution vile ilidhihirika na Nyeri na pahali pengine, inaonyesha kwamba haikukuwa imetengenezwa vizuri katika constitution. Kwa hivyo vile koti iliamua ya kwamba governor ataweza kuchagua mtu mwingine, sisi tukafurahi. Kwa hivyo sisi wenyewe tumemhimiza governor wetu ili apate deputy, na vile amechagua akachagua Dr. Miguna Miguna awe deputy wake. Sisi sasa unajua hiyo hatuwezi kumshurutisha ni nani atachagua na nani hatachagua. Kwa hivyo sisi kama wawakilishi wa Nairobi, wakati haya maoni yataletwa yakitumia njia nzuri, ikipitia katika clerk wetu na speaker wetu, watatuita na kufanya, kuna mpangilio vile tutafata, na tukifata huo mpangilio ambao uko katika assembly, tutaweza kumchagua Miguna ama tutaweza kumkataa Bwana Miguna.
Ningependa tu pengine utueleze huu utaratibu ama mpangilio ambao nyinyi kama wawakilishi wa wadi mnaweza kufuata katika mchujo. Umeweza kusema kwamba Gavana Mike Sonko aliweza kuchagua Dr. Miguna kama ama alisema kwamba angependelea Dr. Miguna aweze kuwa naibu wake. Ni utaratibu gani ambao nyinyi kama wawakilishi wa wadi mnafuata katika mchujo huu?
Vile huu mpangilio uko na ni mpangilio ambao uko sahihi. Kwanza gavana akipitia katika njia ambayo ni taratibu iko katika assembly, yeye mwenyewe anaijua, ataandika barua. Alikuwa ametumia lawyer, alikuwa mwanasiasa, lawyer wake ambaye alikuwa anatakikana, wakili wake ambaye alikuwa anatakikana apatie Bwana Miguna hiyo barua, na hiyo ikasemekana haiwezekani, huwezi kutumia mtu mwingine. Kwa hivyo yeye mwenyewe akatumia sasa njia ambayo ni sahihi na akalete hiyo barua kwa clerk. Sasa hiyo barua iko na clerk na speaker. Sasa hao wawili vile watafanya, watawakilisha hayo maoni kwa wawakilishi wa Nairobi katika assembly. Na hayo mambo yakishawakilishwa, hakuna mtu atatakikana. Ikiwakilishwa mara ya kwanza hakuna mtu ataongea. Alafu itapewa katika komiti ambayo ni komiti ya leba. Komiti ya leba itaenda kuona huyu Miguna Miguna ni mtu ambaye ataweza kuwa deputy governor wa Nairobi. Na tuko na vile constitution yetu inatupatia vile tutaweza kuelekea. Katika constitution article 10 sub article 2 inasema ya kwamba the national values and principles of governance include patriotism, yani mtu ambaye anapenda nchi yake, ambayo B inasema human dignity, equity, mtu ambaye anapenda equity, social justice, inclusiveness, equality, human rights, non-discrimination, protection of the marginalized. C, Good governance, integrity, transparent and accountability, alafu D, sustainable development. Mtu ambaye ako na vitu kama hivyo, na mtu ambaye hapatikani na haya mambo ya corruption, mtu ambaye anataka Wakenya wawe, yani ni Wakenya wote wako sawa katika sheria, mtu ambaye si mtu anapenda hongo na kuchukua mali ya umma. Hayo yote hatakikani kuwa nayo. Kwa hivyo wakati haya yote yatajadiliwa katika komiti ya Leba, alafu watu wa komiti ya Leba pia watairudisha kwa assembly clerk na speaker, ambao pia watatuletea kwa assembly, ambao sasa tutakuwa na plenary, ambao watu sasa watajadiliana, je, Miguna Miguna ni mtu ambaye ataweza kuwa deputy governor wetu ama sio mtu ambaye ataweza kuwa. Na sio ati lazima umpende Miguna Miguna ama usimpende. Hii ni hali ya yeye anafuata hii article 10 ya mambo ya kuwa kiongozi. Kama yeye mambo yako ni mazuri na values zake na vile yeye mwenyewe yuko hana criminal record, yani sio mtu ambaye ako na kesi katika koti ambaye amefanya mambo ya ufisadi, mambo ya kupiga bibi, kupiga watu wa Kenya ama kufanya kitu kibaya ambacho ni criminal. Sasa sisi tutaanza kujadiliana itawezaje, alafu tutafanya mambo ya kupiga kura, na hii kura itaweza kuja kwa njia mbili. Kuna wakati tutaweza kufanya division. Watu wakiona hili ni swala muhimu sana ambalo hatitakikani tu watu kufanya ye na ne, mtu ataweza kusema Bwana Speaker ama Madam Speaker, tunataka hili swali tupige kura, na hiyo kura ni ya siri. Sasa watu watapiga kura wakitumia mashini ambayo itaonyesha tu hapo hapo ni nani kama amepita.
Labda nikurejeshe tu kidogo ambapo umesoma sifa hizo katika katiba. Pengine kwa maoni yako, na hayo ni pengine hulka ama sifa za mtu ambaye nyinyi mnatafuta aweze kuwa naibu gavana wa Nairobi. Kwa maoni yako, pengine waona kama kwamba wakili Miguna Miguna ambaye kwa sasa bado yuko Canada anaweza kufikia malengo hayo? Kwa maoni yako, ana hiyo sifa ama hulka yake ina hiyo sifa ambayo katiba inasema?
Tuseme kwa mfano, kama gavana wetu kuna watu wanampenda na wale hawampendi, na kuna watu wataweza kusema yeye ni mzuri na kuna wale wanasema yeye si mzuri. Miguna Miguna pia ako hivyo. Kuna watu wanampenda, kuna watu hawampendi. Miguna Miguna tunamjua ni mtu ambaye amesimamia mambo mengi ya human rights. Kuna mtu ambaye anapenda hii nchi. Na unajua hii constitution pia kuna article ambayo inasema kwamba mtu ambaye ni mzaliwa Kenya hawezi kupoteza uraia wake kwa kuchukua uraia wa nchi nyingine. Kwa hivyo kwa hii constitution ukiangalia mambo ya citizenship, Miguna Miguna bado ni citizen wa Kenya kwa sababu alizaliwa hapa, hawezi kupoteza. Kwa hivyo hayo mambo mengine ni mambo ya kisiasa. Kwa hivyo mimi sina shida. Siwezi kusema nampenda Miguna ama simpende, hata sijawahi kukutana na yeye kwa kushikana mkono tukasalimiana. Lakini sisi tu, vile mimi mwenyewe vile nitaangalia huyu Miguna Miguna vile tutakuwa tukijadiliana ni mtu wa aina gani, alafu vile amekuwa hapa Kenya na vile amefanya, alikuwa anafanya nini, alikuwa na utu, alikuwa na mambo ya Wakenya kwa njia yake, na akija hapa Nairobi ni nini ataweza kuweka kwa kuletea watu wa Nairobi ambacho hawana sasa. Sasa hicho ndio tutaangalia, lakini sio kuangalia kama tunampenda ama tumpendi, yeye ni kabila gani, yeye ni ODM, yeye ni NASA, yeye ni Mjaluo, yeye ni Mkikuyu. Hiyo sio shida yetu. Tunataka deputy governor Yeah.
Wa Nairobi. Pengine sasa utueleze utaratibu huu ama mpangilio wa mchujo ambao mnapanga kufanya, mtaweza kufanya kwa njia ipi? Na kwa sasa wajua kwamba Miguna hayupo Kenya, mtaweza kufanyaje mchujo ili hali mtu ambaye mnataka kumfanyia mchujo hayupo Kenya hivi sasa? Na pengine ukimalizia pia utueleze ni wakati gani ambao mtafanya huu mchujo.
Kusema wakati itaisha huyu mchujo wa kufanya Miguna deputy governor ama kutomfanya ni vile maelekezo tutaelekezwa na speaker wetu wa assembly. Bi Elachi atatuelekeza na clerk vile mambo itaelekea, kwa sababu hawa ni wanasheria na wanajua. Hatuwezi kusema itaisha kesho ama itaisha wiki ijayo, lakini kile najua sisi waheshimiwa wa Nairobi tunataka tuwe na deputy governor. Na
Kwa hivyo mtafanya mchujo ilhali Miguna Miguna wakili Miguna Miguna hivi sasa yuko Kenya, mtafanya mchujo ilhali hayupo?
hatuwezi hiyo sheria katika hii constitution Haijatuambia kama atakuwa hapa Kenya, atakuwa Nairobi ama atakuwa wapi. Sisi tutafuata sheria. Unajua sheria ya constitution iko silent. Kama huyo deputy atakuwa hapa Nairobi ama atakuwa wapi. Sisi tunafuata sheria ambayo imeweka chini. Huyu mtu ni mzuri. Kwa hivyo mambo ya immigration na mambo ya kuleta Miguna kutoka Canada, sasa national government yenyewe itafanya tukishasema tunamtaka ama hatumtaki.
Shukran sana. Huyu ni mwakilishi Mary akiweza kutupatia maono yao, ambapo hivi sasa wawakilishi wa Nairobi hivi sasa wanapanga ili kuweza kufanya mchujo ya yule ambaye ataweza kuwa naibu gavana katika kaunti ya Nairobi. Na kwa sasa ambaye atafanyiwa mchujo ni wakili Miguna Miguna ambaye kwa sasa hayupo nchini Kenya ila yupo katika nchi ya Canada. Hayo ndo mambo ambayo tunayo kwa sasa na gumzo ambayo tulikuwa naye mwakilishi anayetoka Nairobi, Mheshimiwa Mary. Shukran kwako studioni.
Asante sana Elfas Lagat. Na Mary Ariviza ambaye ni mwakilishi wadi wa kuteuliwa amezungumza kuhusu mchakato mzima wa kuweza kufanya mchujo. Nataka nimlete sasa huyu mwakilishi wadi wa Makongeni Peter Imwatok tuweze kuangalia mwingilio ya kisiasa inakuwa namna gani katika mchakato mzima. Karibu sana kwenye Gumzo la Kaunti mheshimiwa, na moja kwa moja hapo jana mheshimiwa na vilevile spika wenu Beatrice Elachi alinukuliwa katika runinga moja ya kitaifa hapa nchini Kenya akisema kwamba wiki hii ataweza kupeleka mswada katika bunge lenu na muweze kujadili kwa ajili ya huyu Miguna Miguna, aidha awe ni naibu gavana wa Nairobi au la. Kumbuka awali mheshimiwa Beatrice Elachi alikuwa amekataa jina lake siku ya kwanza lilipotolewa. Ni nini kimebadilika kabla ya hapo? Je, unafahamu mchakato huu ama haya ni ya spika peke yake?
Nashukuru Lofty. Kwanza kabisa lazima nikueleze Lofty kwamba ni mimi kwa niaba ya MCAs wengine nilipoitisha gavana ultimatum ya siku 7 kwa appoint deputy governor. Na nashukuru kwamba kabla siku hiyo gavana aliappoint Miguna Miguna. Na kwa kweli siku ya kwanza speaker alisema kwamba yeye kama speaker wa county atahakikisha kwamba jina ya Miguna imekuja kwenye bunge ili tuweze kujadili na tuweze kuipitisha. Hiyo ni ukweli, speaker alisema.
Naam.
Na tukashukuru tukasema basi tunaongoja kama wakilishi wa bunge.
Naam, mheshimiwa.
Kwa hivyo kwa sasa yes.
Naam. Endelea kwa sasa.
Kwa sasa tumetoka kwenye bunge sahihi. Na speaker wakati tulipopatia gavana ultimatum ya siku 7 kwamba aweze kuteua deputy governor, alipoteua Miguna nilisema kwa runinga tena nikasema kwamba lile gavana amesema tunaita kwa kimombo public relation. Kwa sababu anajua vizuri katika article 78 ya katiba yetu ya Kenya inasema kwamba hakuna vile state officer anaweza kuwa mtu ambaye ana dual citizenship. Na nikasema kwenye runinga hii ya KTN nikasema kwamba hiyo ni sawa na mzigo ile imekuwa delivered kwenye assembly tayari imeoza. Na tukaongoja tukapatia speaker nafasi yake. Standing order number 56H ya powers and privileges ya assembly inasema kwamba katika assembly kama jina imeletwa na gavana ama communication ya seneta, kama bunge liko kwenye recess, kwa siku ya kwanza ya bunge kukaa lazima speaker alete communication kutoka kwa gavana. Ndio maana Alhamisi iliyopita nilisimama kwenye bunge nikaeleza speaker kwamba lazima afuatilie sheria.
Aha.
Sheria inasema kwamba wakati bunge imerudi kwenye likizo lazima communication hiyo ikuje. Na nashukuru leo after mchana wa leo speaker amekuja na jawabu. Na kwa sasa speaker amepeana communication kwenye bunge kwamba kulingana na lile katiba article 78 kwamba Miguna Miguna kulingana kisasa, kwa sababu wakati unapoleta jina kwa mtu kuteuliwa katika kazi kwenye county, lazima jina hilo likuwe na compliance certificate, lazima likuwe na clearance ya ACC, lazima ikuwe na clearance ya KRA, lazima ikuwe na kitambulisho ya jamaa huyu.
Na mheshimiwa, wacha nikukate kidogo mheshimiwa, nataka nikuregeshe nyuma kidogo.
Lazima yeah.
Beatrice Elachi spika wenu awali alikuwa amekataa hili jina kwa vigezo kadhaa wa kadhaa. Jana alitangaza kwamba mtajadili. Kilichobadilika ni kipi ndo sasa lijadiliwe upya?
Hatujajadili. Kenye imefanyika leo, speaker amepeana communication kwamba kulingana na sheria ya assembly yetu, jinsi jina inavyofaa iletwe, hatuwezi jadili jina ya Miguna Miguna kwa sababu wakati gavana anapeana communication kuna instrument lazima ifuate.
Naam.
Na Na instrument ya kwanza ni kitambulisho jamaa huyu. Instrument ya pili ni kiwango ya elimu na stakabadhi yake ya elimu. Instrument ya tatu, lazima hiyo jina yaambatane na clearance ya KRA. Instrument ya nne, lazima jina hiyo ifuatane na clearance ya ACC. Instrument ya tano, lazima jina hiyo iambatane na clearance ya Higher Education Loans Board. Hizi ni instruments ambayo wakati jina hili lilipoletwa haikuambatana nayo kulingana na sheria.
Kwa hivyo kwa kifupi, mheshimiwa, kidogo nikuelewe mheshimiwa.
Kwa hivyo hakuna vile speaker wa county
Kwa hivyo unasema kwamba mbali na majadiliano ya jana aliyoyatoa spika, leo mmekutana na amesema kwamba hamtalijadili jina hili.
amepeana communication, hatuwezi jadili jina hili.
Aha.
Hata weekend iliyopita nilisema kwamba haliwezekani kulingana na sheria, haliwezekani. Na tukamwambia speaker mwenyewe tunaongoja vile utakavyo advise assembly, kulingana na sheria haiwezekani.
Naam, kwa hivyo hapa
Na nimesema, nimequote county stand
kunaonekana mheshimiwa, kuna mkanganyo alichokisema jana na mlichojadiliana leo labda ni kama dakika 30 zilizopita kabla kuja hewani. Kwa hivyo mwelekeo ni upi? Tusubiri jina jingine ama itakuwa namna gani?
kulingana na sasa adhuhuri ya leo vile speaker amezungumza.
Naam.
Na nikazungumza, mimi ndio nilianza mchakato huyu nikisema kwamba gavana lazima apewe siku 7. Na tulikuwa tayari kupeleka gavana kwenye koti kwa sababu kuwa na deputy governor si kwa hiari ya gavana, ni haki ya wakaaji wa Nairobi. Na sisi tumesema kama ni haki ya wakaaji wa Nairobi, ndio Supreme Court tarehe 9 mwezi wa 3 ilipeana mwelekeo katika nchi. Ikasema kwamba kulingana na ile lakuna ilipo katika sheria, sisi kama koti kuu la taifa la nchi mzima tunasema kwamba gavana ana siku ya 4 iwapo deputy gavana atatoka kwenye kazi ama atakufa, gavana ana siku 14 kuteua deputy gavana mwingine.
Naam.
Baada ya hapo County Assembly ina siku 60 ya kujadili jina hili. Na jina hili linajadiliwa kwa njia gani? Wakati gavana anapoleta jina hili lazima lipitie katika communication ya speaker. Ndio maana speaker leo amefanya communication akasema kulingana ile jina nilipokea haikukuja na ambatanisho ambayo inafaa ikuje nayo, yale ambayo nimeyataja.
Naam.
Na kwa hivyo sasa assembly hii haiwezi vunja sheria. Hatuwezi jadili jina ya Miguna Miguna, haijaletwa kulingana na sheria.
Naam,
Na tena komiti yetu ya appointment ambayo inaongozwa na viongozi wa assembly haiwezi jadili mtu in absentia ama mtu asikuwepo. Na zaidi ya vyote, katiba yetu ya Kenya kipengee cha 78 inasema hatuwezi weka mtu ambaye ana utata ya uraia wake katika kiti cha nchi.
Mheshimiwa Imwatok, pengine utupe sasa mwelekeo kama nilivyokuuliza.
Yes.
Ni kipi kitakachofuata? Siku ngapi zimesalia Bwana Sonko Mike Mbuvi atupatie jina jingine la naibu ili nyinyi muweze kulijadili?
Kulingana na advisory ya Supreme Court, kuanza leo Governor Sonko ana siku 14 zingine kuteua jina lingine ambalo sisi tutalijadili kwa siku 60 kama naibu wa gavana wa jiji la Nairobi.
Naam.
Na bado nasema si kwa hiari yake, si kwa kupenda kwake, ni haki ya wakaaji wa Nairobi.
Naam.
Ukisoma County Government Act inasema kwamba kikao cha mawaziri ya county ina gavana na deputy gavana na county secretary pamoja na mawaziri wa 10. Kwa sasa kulingana jinsi ilivyo, yale ambayo yajadiliwa na hii katiba na hii baraza la waziri la county haliko kamilifu kwa sababu hakuna deputy governor. Ndio maana tulisema wakati tulianza hii mchakato tulisema kwamba gavana asipo appoint deputy governor kwa siku 7 tutaenda kwenye koti. Na bado msimamo wetu ile ile.
Naam.
Tunapatia tena deputy governor wetu Mike Mbuvi Sonko siku ya katiba siku 14. Baada ya siku 14 itakuwa ni haki ya wananchi wa Nairobi kupitia sisi wawakilishi wa bunge kwamba gavana lazima ateue mkaaji mmoja ambaye hatuna upungufu ya wakaaji wa Nairobi kuchukua nafasi hii.
Naam, tukimaliza tu
Kwa hivyo sisi tuna uhakika.
Na mheshimiwa, mwisho kabisa kwa sekunde 30, mlikuwa ni mbandue Mike Sonko. Huu mchakato ulikuwa ni wa kumshtua ama bado mko nao nyewe kama wawakilishi wadi?
Mchakato ya kutaka naibu wa deputy governor haiambatani na kumtimua gavana. Hii tunafuata sheria kwamba wananchi wa Nairobi walichagua watu wawili.
Lakini ulikuwa pia ule mchakato
Sijasikia hilo. Unajua kuna tofauti ya yale yanafanyika na EAC katika streets.
Sijasikia hiyo katika bunge letu, hatujapata mchakato kama hiyo. Kenya sisi tunasema tunaweka governor akuwa accountable kwa wananchi wa Nairobi.
Naam. Naam.
Iwapo itafika wakati hiyo basi itakuwa, lakini kwa sasa hailipo.
Ehe. Naam, asante sana Mheshimiwa Peter Imwatok, huyu ni mwakilishi wadi wa Makongeni na vile vile ndiye kiongozi wa wachache bungeni mrengo wa NASA.
Asante.
Shukran sana kwa kuwa nami mchakato huu ambao umeleta tena mwamko tofauti, mrengo tofauti, kwamba deputy governor ama naibu gavana jina hilo litafutwe tena, hili halifai. Shukran za dhati mtazamaji kwa kuwa nami katika sehemu hii ama taarifa zetu mfumuko huu wa mbiu ya KTN na kuwageni kwa sasa, lakini Zilizala viwanjani inaingia. Hassan Juma uko wapi? Naona leo kuna ndo wewe. Wacha nimalize na Hassan hapa kidogo nikiondoka. Manake ndo mambo yake. Aha. Naam, nitamalizia hapo. Mwelekezi wangu ananiambia Hassan wacha aendelee kupiga ngoma zake. Mimi nasema asante sana, endelea kutazama KTN News.